Waman yuta lhikma, na yoyote atakayepewa hikma, faqad utiya khairan kathira, kwa hakika huyo mtu amepewa heri nyingi sana. Hikma pahala popote pale ikiwepo hikma, watu wataona raha ya maisha, kuanzia kiongozi mkuu anayetawala, jaji anayehukumu, imamu msikitini, polisi barabarani, wa hakadha, mume ndani ya nyumba yake. Hikma, busara, kuweka kila kitu pahala pake. Hapa nifanye hivi, mtoto huyu amekosea kwa kosa hili, ni muadhibu hivi. Hikma. Alquranu huwa masdaru lhikma alhaqiqiya. Qurani ndo kitabu ambacho ni chimbuko la hikma zote kiuhakika. Ili mtu awe na busara, lazima akijua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu hapa nizungumze naye vipi? Huyu si Muislamu na huyu si Muislamu na huyu si Muislamu, wote hawa kuna tofauti ya kuzungumza nao. Allah anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasanati wajadilhum billati hi ahsan. Watu si Waislamu, ukiwa unawalingania waje katika Uislamu, kuna njia tofauti. Kuna wengine utawalingania kwa hikma, na kuna wengine utawalingania bilmau'izati alhasana, na kuna wengine utawalingania jadilhum, kwa kujadiliana nao, lakini unajadiliana nao billati hi ahsan. Na hao unaojadiliana nao Allah anasema wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hi ahsan illa alladhina dhalamu minhum, mkijadiliana na hawa Wakristo hawa au Mayahudi ahlul kitab, msijadiliane nao isipokuwa jadilianeni nao kwa njia iliyokuwa nzuri, isipokuwa wale waliodhulumu, waliofanya inadi, wale wanaofanya inadi, hawa mnaweza mkajadiliana nao kwa njia ngumu. Qur'ani ni chimbuko la hekima zote. Hili ndio funzo la kwanza. Tumelipata wapi? Walqurani lhakim. Qurani ni kitabu chenye hikma kubwa. Tumetangulia kuisoma aya inasema kitabun fussilat ayatuhu, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Hiki ni kitabu imepangwa vizuri aya zake, uhkimat, zimepangwa kwa hikma, thumma fussilat, kisha zikapambanuliwa, kila kitu kijulikane waziwazi. Matatizo yetu sisi ni kwamba hatukijui kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunaishi katika mabonde ya ujinga, tunaishi kwa tabu, hatujui mambo hakadha. Lakini chimbuko la hikma zote, busara zote ni Qur'an cha Allah, Qur'anil Hakim. Allah ameiapia kwa Qur'ani ni kitabu chenye hikma sana. Fi zaman kathurat fihi alfalsafat, katika zama zetu, zama ambazo zimekithiri falsafa za watu wa falsafa. Hapa kuna watu duniani hawaamini kabisa kwamba huu ulimwengu umeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hawaamini kabisa. Watu walioko katika ardhi maeneo ya Urusi huko na maeneo mengine hawaamini kabisa. Kwa hiyo kila kitu wanakuja na falsafa zao. Ili ulimwengu umeanza, kulikuwa na hivi, kija hivi, ukaripuka, ukawa hivi, ulimwengu na hivi, falsafa nyingi, nature. Na naam, wako baadhi ya vijana wa Kiislamu waliokwenda kusoma maeneo hayo wakarudi hawaamini Mungu. Wallahi billah, hawaamini Mungu, kila kitu nature. Katika zama ambazo imekisiri ndani yake falsafa za watu wal afkar almunharifa, na fikra potofu potofu mbalimbali zinazoenezwa katika dunia. Yabqa alquranu huwa almizanu sahih, inabakia Qurani ndiyo mizani, kipimo kilichokuwa sahihi. Fihi ilaju azimati linsan, ndani ya Qurani ndo kuna tiba ya nyakati ngumu ngumu anazozipitia mwanadamu, nyakati ngumu ngumu anazozipitia mwanadamu, annafsia, yale nyakati zinazopita, mambo ya nafsi, mambo ya ndani yanamtia ugumu mwanadamu, walfikria, na mambo ya kifikra, anapata tabu, Hajui ashike wapi. Wallahi billahi tallahi, lau kama atarudi kwenye Quran akazisoma aya za Quran atazikuta zinamfafanulia mambo kwa uwazi. Sharti ampate mtu mwerevu wa kumweleza akaelewa. Hiyo ni sharti pia, hiyo ni sharti. Mwenye kutatizika kwenye tatizo lolote, mambo ya kifikra, mambo ya nafsi, Quran ni kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiweka kwa ajili ya kutatua mambo hayo. Na kwa minajili hiyo wakasema wanawavyuoni, hata binau lusrati ala alwahyi walhikma inatengenezeka kupitia kwenye aya hii walqurani lhakim. Sikiza maneno haya, ukitaka kujenga familia, familia bora, familia ambayo ina maadili mema ya kupigiwa mfano, basi ni kupitia Qur'anul Karim. Ukiishi kinyume na Qur'an, familia yako itaishi kama familia za wengine wasiojua dini. Walladhina kafaru, na waliokufuru, yatamattauna, wanastarehe ovyo, wayakuluna, na wanakula ovyo, kama taakulu lan'am, kama wanavyokula wanyama, wannaru mathwan lahum, na moto ndio mwisho wao. Na Muislamu asiyeishi kwa mujibu wa mwongozo wa Qur'an atajikuta na starehe ovyo tu na watoto wake na familia yake ovyo tu, na wakila wanajilia ovyo tu bila kujali cha halali cha haramu, laisa alqiyasi, ovyo tu, kama taakul an'am. Kwa nini? Kwa sababu ile manhaj ya wao kuishi haiko katika maisha yao. Binaul usra ala alwahyi walhikma, tunajifunza hapa familia zetu twatakiwa tuzijenge kwa kupitia wahi wa Allah na hikma kubwa sana, kwa sababu wahi wa Allah ambayo ni Qur'ani ni kitu ambacho kina hikma na busara kubwa sana. Al-usratu najiha, familia iliyofanikiwa, hiya allati taj'alu al-Qur'ana masdara tawjihiha, ni ile familia ambayo inaifanya Qur'ani ndiyo chimbuko ya maelekezo yao katika familia ile. Fi hali almashakili zawjia, katika kutatua matatizo ya ndani ya ndoa baina ya mke na mume. Fi tarbiyati alabnai, kadhalika katika kulea watoto, ili ufanikiwe baina ya kesi zako wewe na mkeo, vipi muishi, ili ufanikiwe katika malezi, insha Allah uwe na watoto wazuri ambao ukiwatizama tu unafurahi. Hakuna asiyependa kumwona mtoto wake amekaa mbele anaswalisha watu Ramadhani, na anaswalisha bila ya kutizama kabisa. Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Mtoto wake anamuona amekaa mbele za watu, anasomesha, anatoa khutba, yani hakuna asiyependa hayo. Qur'ani tukiishika na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani itatufikisha katika pahala pale. Hata fi ittikhadhi alqararat, hata katika mtu kuchukua maamuzi ya mambo yanayotokea ndani ya familia yake. Kesi zimetokea ndani ya familia yake, imma ya mkewe au ya mumewe au ya mtoto au katika familia. Maamuzi ya hikma yenye mafanikio yenye busara ndani yake ni marejeo kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Twasema sharti umpate wa kukufahamisha kwenye kesi yako hii, tatua kwa kupitia aya hii. Kwenye kesi yako hii tatua kwa mfumo huu, Allah amesema hivi, hapa tunajifunza hivi. Lianna alqur'ana hakim, kwa sababu Qur'ani imesifiwa kuwa ni kitu chenye hikma kubwa na busara za hali ya juu. Fahuwa yamna'u dhulm, wallahi ukifuata maelekezo ya Qur'ani katika kuamua maamuzi mbalimbali kazini kwako, nyumbani kwako, hasa kwenye familia yako, haiwezi kukupeleka kwenye maamuzi ya makosa, maamuzi ya dhuluma. Ukiamua kwa kupitia